Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi cheo kazini kilivyokuwa kinaua wafanyakazi kimaajabu. Mimi nikapata kilema cha maisha. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Mtaalamu alipomaliza kuniweka sawa, aliniruhusu kuondoka. Lakini alinitahadharisha kwa jambo moja, alisema, utakapofika kazini kwako utashuhudia mambo makubwa ambayo hutendeka pale bila wakati wengine kuona. Utakuwa wewe tu ndio unaona, usiogope kwa sababu tayari wewe nimekupa uwezo. Siku hiyo sikwenda kabisa kazini. Sikumwambia mke wa mjomba wala mjomba mwenyewe kama kuna mahali nilikwenda kushughulikiwa mwili wangu. Aliyekuwa najua ni muhasibu tu ambaye ndiye alinisaidia kufika kwa mtaalamu. Nakumbuka usiku wake nilimpigia simu muhasibu, alipopokea aliniuliza,
Kila kitu kimekwenda sawa?
Nilimwambia kila kitu kilikwenda sawa, ingawa sauti yangu haikuwa na amani. Na muhasibu alilijua hilo na aliniuliza kisa cha unyonge wa kwenye sauti, nikamwambia, shoga, kuna mtu alinichukua kwenda kuniweka mahali. Alikuwa kinisubiri mwaka upite ili nife. Yani mimi kabla ya leo nilikuwa kivuli tu.
Lakini amekusaidia.
Muhasibu alinidaka na swali, nilimwambia ndio, ila masharti ni mguu wangu kuendelea kuwa hivi hivi.
Esther, mi naona sio tatizo kuliko kufa mwakani. Kwani huo mguu wewe unakusumbua nini zaidi ya watu kukuona unaburuza lakini wewe unajiona uko sawa? Mimi sioni tatizo kuliko kufa mwakani.
Hapo ilikuwa mwezi wa 4, kwa hiyo mwaka mmoja mbele lazima mwakani itakuwa imeingia. Basi usiku uliingia, asubuhi ikafika nikaenda kazini, nikiwa nimepata lifti kwenye gari la muhasibu. Ile nashuka kazini tu, wafanyakazi wenzangu walinishangaa sana nilivyokuwa na uburuza mguu. Cha ajabu sasa pembeni yangu niliona watu wamekaa. Hawana nguo, halafu wanalishwa chakula. Chakula chenyewe ni miguu ya kuku. Na aliyekuwa akiwalisha ni yule msaidizi wangu. Nikakumbuka maneno ya yule mganga kwamba nikifika kazini kuna mambo nitayaona mimi tu. Nilikaza macho kuangalia lile tukio, kumbe msaidizi wangu sio mshirikina tu. Ni mchawi mwenyewe kabisa, niliogopa sana. Pia nikashuhudia aliwakata kucha watu, sikuingia ndani. Nilijifanya naongea na simu, kwa hiyo nilisimama. Hapa naomba niseme kidogo kuwa zile firigisi zilikuwa ni chakula special kwa ajili yao ili waendelee kuwa pale. Na ndio walikuwa wakimfanyia kazi msaidizi wangu. Basi nilipita hadi ofisini kwangu. Lakini cha ajabu nilimkuta msaidizi wangu ameshafika ofisini na anafanya kazi. Nilimwangalia sana huku nikiwa nimesimama tu. Na yeye alinikazia macho bila kuniambia chochote. Nikamwambia sio sawa unachokifanya ndugu yangu. Dunia ni hii. Aliniangalia tu kisha akanisonya. Akasimama na kuondoka. Niliingia woga kiasi, macho yake na tabia aliyoionyesha kwangu kama bosi wake. Mimi niliamua kumwambia vile kwa sababu nilishaujua mchezo wake. Mtu gani nimuone akilisha watu miguu ya kuku na kuwakata kucha halafu muda huo huo nimkute ofisini. Nilichojifunza na yeye alijua mimi nilikwenda kwa mtaalamu kumshughulikia yeye. Kwa hiyo na yeye aliniona mimi ni adui yake kama na mimi nilivyomwona yeye. Basi alipoondoka siku hiyo hakurudi na wala hakuniomba ruhusa kwamba kuna sehemu anakwenda. Ndivyo inavyokuwa katika mambo ya kikazi. Mdogo akiondoka lazima aombe ruhusa kwa mkubwa. Na mkubwa akiondoka lazima atoe taarifa kwa mdogo.
Kwenye saa 10 jioni, nusu saa kabla ya kuondoka, nilikwenda kumwambia muhasibu kuhusu uondokaji wa msaidizi wangu bila ruhusa. Akasema kesho mwandikie barua ya kumtaka ajieleze, nikasema nitafanya hivyo. Sasa nakumbuka ilikuwa usiku nikiwa kitandani usingizini, niliota ndoto mbaya sana. Lakini naamini ndoto ile msaidizi wangu aliratibu. Niliota nimekufa, lakini baada ya kifo nilikwenda kuishi na marehemu wenzangu mahali. Yani mimi marehemu na wao marehemu. Hapo mahali tulikuwa tunakula na kunywa pia. Lakini shughuli yetu kubwa ilikuwa kilimo, tunalima kila siku, hiyo ni ndoto. Sasa siku moja baada ya kula tuliamuliwa kwenda shambani, lakini wakati tumebeba majembe, ghafla kuna mtu akatuambia hatukuwa na safari ya shamba leo kwa sababu kuna mtu hapa anapambana ili kujiokoa na kifo cha mwakani. Mtu aliyekuwa anapambana na kujiokoa na kifo cha mwakani ni mimi. Kwa sababu hiyo ikaamuliwa niondoke haraka sana katika eneo lile. Haukupita muda wa hata dakika 2 wakaletwa watu wawili. Miongoni mwa watu wale wawili alikuwepo msaidizi wangu ambaye kesho yake ilikuwa lazima nimlime barua ya kujieleza. Basi nikatolewa eneo lile kwa haraka sana. Kufumba na kufumbua nikaungana na wenzangu wengine kwenda mahali pasipojulikana. Tuliendelea kwenda tukafika mahali nikajikuta niko juu ya mlima mrefu sana. Na wakati huo nilikuwa nimechoka, huku wale niliongozana nao wakiniswaga mimi. Ghafla nilimwona mdudu mmoja akaja kutua kwenye kichwa changu. Nakumbuka japokuwa nilikuwa ndotoni, lakini nilijiona kama nipo live yani. Sasa yule mdudu alivotua kwenye kichwa changu, miba ya miguu yake ikaniumiza, nikahisi kuumia sana. Nikamkungutulia mbali yule mdudu. Lakini kumbe kumkungutia mbali ilikuwa sawa na kumsogeza karibu. Alipita mbele yangu na kunitumbulia macho huku akiwa kama ananitisha. Kwa sababu sikuonesha kuogopa, yule msaidizi wangu aling'oa mti fulani mdogo na kunifuata nao kwa lengo la kunipiga nao. Aliinua juu mkono wenye mti. Ile anaushusha tu, nikashtuka kitandani na kujikuta kumbe nilikuwa ndotoni. Lakini ndoto ile ilijaa ukweli kwa sababu asubuhi nilipofika kazini, ile nafungua mlango wa ofisi tu na kutana na msaidizi wangu anatoka, huku ameshika fimbo juu, nikaikwepa. Nikiwa katika hali ya kushangaa kwamba aliingiaje wakati funguo na kuwa nazo mimi. Nilimwona msaidizi wangu original akiwasili na kusimama akisubiri mimi nifungue. Nilichofanya kwa maamuzi yangu mwenyewe bila kulazimishwa na mtu, niliandika barua ya kujiuzuru kazi. Nilisema Mungu anajua kila kitu kuhusu mimi. Kama sikutegemea kupata kazi lakini nikapata, basi hata kwingine nitapata pia. Niliaga wafanyakazi wenzangu, hasa mhasibu ambaye alisikitika akisema, umekuja mzima jamani, lakini unaondoka na ulemavu. Basi nilirudi nyumbani nikamwambia mke wa mjomba kuhusu maamuzi yangu. Akasema umechelewa sana Esther. Hatua hii ulitakiwa uchukue tangu siku ya kwanza. Nikamwambia lakini bado sijachelewa. Umechelewa Esther. Umechukua hatua wakati mguu mmoja haufanyi kazi. Kauli ya mke wa mjomba iliniumiza, lakini ndiyo ilikuwa ukweli. Miezi 6 baada ya kuacha kazi niliolewa na mfanyabiashara mmoja ambaye aliyekubali hali ya mguu wangu. Nilimwelezea kila kitu, akasema, mimi nimekupenda tu Esther, mambo ya binadamu achana nayo, mwachie Mungu. Mpaka sasa nasimamia moja ya biashara zake na tukiwa tumejaliwa kupata watoto wawili. Namshukuru sana Mungu, maisha yanakwenda sawasawa. Sababu ya kuamua kusimulia kisa hiki ni kutaka watu wajue kwamba Katika kutafuta maisha, wapo watu wanaweza kupoteza maisha au kupata ulemavu kama mimi. Kikubwa ni kujiadhari na kutafuta historia ya mahali unapokwenda kufanya kazi. Ukijaliwa kupata kazi mahali hasa yenye cheo, uliza aliyekuwepo amekwenda wapi. Unaweza kufanikiwa kujua yaliyojificha ukagairi kuingia katika ajira. Ni hayo tu ndugu zanguni kwa leo. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.